Hii ni Captain TV. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, katika video hii nadhani unaweza ukaona hapo kuna alama nyekundu yenye neno subscribe. Basi na kuomba usubscribe hapo, na pembeni yake kuna alama ya kengele ipo pembeni ya neno subscribe, na kuomba pia uguse alama hiyo, maana yake utakuwa ume turn on notification kwa ajili ya kupata habari yoyote mpya ambayo inakuwa imetoka. Basi kama unavyoweza kuona katika video hii hapa ni kwamba usiku wa kuamkia leo mkoani Shinyanga katika mji mdogo wa Tinde, jeshi la polisi mkoani humo limekamata silaha na pikipiki, ambapo kamanda wa polisi mkoani Shinyanga ACP Simon Yaule amesema walikamata silaha hiyo usiku wa kuamkia leo majira ya saa 5 eneo la Tinde. Wakati majambazi hao wanafuatiliwa na polisi, ndipo wakaamua kutupa bunduki hiyo. Silaha hii ni aina ya AK47 kama nilivyokuwa nimekuambia mara ya kwanza, yenye namba 18 11 64 28. Ilikuwa imefungwa kwenye skafu yenye rangi ya nembo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwa na risasi 25 ndani ya magazine na risasi zingine 8 za akiba zikiwa kwenye mfuko mdogo wa nailoni, alieleza kamanda ule. Majambazi wawili pia walitelekeza pikipiki aina ya Sunny LG wakati wa purukushani za maskari wetu hodari wa polisi yenye namba za usajili MC 856 BPF, mafuta ya cherehani ambao pia walikuwa nayo kwa ajili ya kulainishia silaha, tochi mbili na koti zito. Basi kama nilivyoweza kukuambia ni kwamba majambazi hawa waliokuwa wanafuatiliwa na jeshi la polisi walikuwa wametarget kuvamia kiwanda cha Jilong Holding kilichopo Tanzania ambacho kiko chini ya usimamizi wa raia hawa wa Kichina ambao meneja wake anaitwa Bwana Liu Buhua. Hapa katika picha hii ni kwamba mkurugenzi huyu alikuwa anashukuru jeshi la polisi mkoani Shinyanga kwa kuzuia uhalifu uliotaka kufanywa na majambazi hao. Basi hii ndo silaha yenyewe ambayo kama unavyoweza kuiona kwamba ina nembo ya skafu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huo mfuko pembeni mweusi ndo ule ambao una risasi za akiba 8, pembeni unaona mafuta ya cherehani na tochi mbili. Basi ndugu mtazamaji wangu, hili ni koti kama unavyomuona hapo kamanda wetu akiwa amevalia gloves akilinyanyua ili waandishi wa habari waweze kuona vizuri. Na hii ndiyo pikipiki ambayo iliyotelekezwa wakati wa purukushani hizo. Basi ni hayo tu, usisahau kusubscribe na kuturn on notification katika kikengele ambacho nilichokuwa nimekuelekeza. Basi ni hayo tu kwa leo, asante.